Hujambo mtazamaji na karibu katika kipindi cha Jicho. Toleo la mwisho la kipindi hiki mtazamaji lilikuwa ni kwenye upande wa redio, lakini leo tunaingia kwenye upande wa televisheni. Naweza kusema kwamba mwaka 2024 ulikuwa ni mwaka muhimu sana kwenye uhusiano kati ya China na nchi za Afrika. Kwanza kulikuwa na maadhimisho ya miaka 60 ya uhusiano kati ya China na Tanzania, miaka 60 ya uhusiano wa kidiplomasia kati ya China na Zambia, miaka 50 ya uhusiano wa kidiplomasia kati ya China na Ghana, na vile vile kulikuwa na tukio muhimu, yani ni mkutano wa Baraza la Ushirikiano kati ya China na Afrika, yani FOCAC, mkutano wa kilele uliofanyika hapa mjini Beijing. Lakini vile vile kuna jambo la muhimu ambalo limejikita kwenye uchumi zaidi, ni maonyesho ya kimataifa ya uagizaji wa bidhaa ya Shanghai, yani CIIE. Maonyesho hayo basi leo ndio yatakuwa kwenye meza hii ya mjadala. Mimi ni Fadhili Mpunji, niko pamoja na wenzangu Hassan Joho na Pili Mwinyi. Hassan, karibu.
Naam. Mimi ni Hassan.
Na mimi ni Pili Mwinyi, na leo tumefurahi sana kwa sababu ni muda mrefu kama tulivyosema awali, kwa hiyo tuko pamoja.
Maonyesho ya uagizaji bidhaa ya kimataifa ya China yalifanyika mjini Shanghai kuanzia Novemba 5 hadi 10. Zaidi ya makampuni 3,500 kutoka nchi na maeneo 129 duniani yalishiriki. Na thamani ya makubaliano yaliyokusudiwa kusainiwa wakati wa maonyesho hayo ilizidi dola za Kimarekani bilioni 80 na kuyafanya yawe ni shughuli muhimu kwenye soko la kimataifa. Kwenye mkutano wa kilele wa Beijing wa Baraza la Ushirikiano kati ya China na Afrika FOCAC uliofanyika mwezi Septemba, China ilitangaza kufuta ushuru wa forodha kwa asilimia 100 ya bidhaa zinazoagizwa kutoka nchi zote zilizo nyuma kimaendeleo zenye uhusiano wa kibalozi na China, ikiwa ni pamoja na nchi 33 za Afrika. Ndiyo maana maonyesho hayo ya mwaka huu yamevutia nchi nyingi za Afrika, baadhi zikiwa zimeshiriki tangu awamu ya kwanza na nyingine zikishiriki kwa mara ya kwanza. Kwa mujibu wa waandaji, nchi za Afrika kama Tanzania, Kenya, Uganda na Rwanda zimetuma ujumbe mkubwa wa maofisa wa serikali na wajasiriamali wakibeba bidhaa mbalimbali kama vile mazao ya kilimo, madini, mavazi na bidhaa za mikono. Kupitia fursa ya maonyesho haya, bidhaa nyingi bora za Afrika zimevuka bahari na kufika China, zikitoa chaguo jipya kwa wateja wa China na kuziwezesha nchi zaidi za Afrika kunufaika na maendeleo ya China.
Naam, mtazamaji, maonyesho hayo ya Shanghai yamekuwa ni moja kati ya daraja muhimu la kiuchumi kwenye ushirikiano kati ya China na nchi za Afrika. Lakini haya maonyesho yana maana gani? Hebu tutizame ripoti fupi. Mwandishi wetu amefanya mahojiano na baadhi ya wakazi wa hapa mjini Beijing.
因为平常比较爱喝咖啡，所以可能觉得咖啡豆还是挺好。啊，但当然女生可能更喜欢宝石，蓝宝石，应该是这个全球最最有名的宝石，应该就是非洲的蓝宝石了吧。
钻石，我觉得女性都特别喜欢，还有蜂蜜。然后那时候我就经常在电视里边看到他们那些非洲人，然后采的那些大蜂巢，哎呀，那蜂蜜看着就好吃。
我个人我买非洲的这个坚果儿比较多，因为非洲的坚果儿在国内来讲，它一个是比较实惠，再有一个它的质量也非常不错。
比如说它的咖啡豆比较有名儿，然后牛油果，蜂蜜，这都是我们能听到的，已经目前估计进口到我们国家有好多了。
也就是咖啡豆，因为经常会喝到埃塞俄比亚咖啡豆之类的，然后包括我们平常吃的水果、牛油果之类的。
因为我本人是特别喜欢喝咖啡，所以我对那个非洲的咖啡豆还是有一点点了解的。对，应该是非洲咖啡豆在这边应该，受欢迎程度还可以吧，在国内。
Naam, mtazamaji, kama ulivyoona hiyo video fupi, hao ni wakazi wa Beijing wakitoa maoni mbalimbali kuhusiana na bidhaa kutoka nchi za Afrika. Kama nilivyosema hapa studio niko na wenzangu Pili Mwinyi na Hassan Joho. Labda jamani, tungetaja kwa ufupi bidhaa ambazo zinaingia sana kutoka nchi za Afrika. Na orodha fupi hapa, ingawa orodha ni ndefu sana. Kuna bidhaa zinazopendwa kama vile kahawa, maparachichi, kuna korosho na kuna msichana tumemsikia anapenda Tanzanite.
Ndio.
Ndio.
Nadhani nyie akina mama kwenye haya mambo ndio mko juu sana.
Ndio, lakini unajua mimi nahisi kwamba kwa sasa hivi unajua Kwa upande wa kahawa, labda nizungumzie zaidi kahawa. Sasa hivi China imekuwa ni soko la kahawa ambalo linakuwa kwa kasi sana, na ukitoa mfano tuko hapa Beijing ambapo tupo, unajua ukitembelea kwenye mikahawa mbalimbali ama maduka yale ya kahawa, basi lazima unaweza kunywa kahawa kutoka nchi mbalimbali za Afrika. Ni jambo ambalo nafikiri kwa sisi wa Afrika ni la kujivunia sana. Na hivi karibuni tu nilitembelea kwenye mkahawa mmoja wa Mchina ambapo pia pale nilipata bahati ya kunywa kahawa ya Afrika. Why you choose African coffee?
非洲的咖啡它有非常多的优点，其实很多咖啡店在中国都会选择非洲咖啡，因为它的质量非常好，无论是咖啡爱好者、咖啡小白，还是一些专业的咖啡师，我们都会选择它。同时，非洲的咖啡种类非常多，我们可以用它去制作很多的产品，无论是拼配还是使用 SOE，都是一个非常好的选择。那么最后，其实非洲咖啡也是像一个桥梁的作用，正如我们中国的茶叶一样，是我们了解非洲以及非洲文化的一个机会。
Haya, na mtazamaji, nadhani ni wazi kwamba bidhaa kutoka nchi za Afrika zinaonekana kuvutia wateja hapa China. Nimekuja hapa na stickers ambazo ni chache. Hizi ni chache sana ikilinganishwa na jumla ya bidhaa ambazo zimeruhusiwa kuingia kwenye soko la China. Nitatoa baadhi ya stika. Mimi nitatoa ya kwangu kisirisiri. Sitaki wenzangu waione. Ehe. Pili, unaweza kuchagua ya kwako.
Mimi nafanya tu Hassan aone. Ehe.
Mimi yangu ni
Yeye anachagua, yeye anapaswa kuchagua mwisho. Ndio.
Ndio.
hapana, mimi nina siri ya wazi.
Mchaguo hii. Nitaonyesha.
Nilijua tu Hassan atachagua
Anapenda parachichi.
Tunabandia.
parachichi.
Sawa, bandika. Na mtazamaji, mimi nimechagua hii. Hii ni kahawa kutoka Afrika. Sasa ningependa nianze na wewe Pili. Pili, kwa nini umechagua asali?
Mimi nimechagua asali kwa sababu kama tunavyojua kwamba asali ya Tanzania sasa hivi ndio imetoka kuidhinishwa tu mwezi Oktoba, na kwa mara ya kwanza imeonyeshwa katika maonyesho yale ya kimataifa ya uagizaji ya CIIE. Kwa hiyo nafikiri hii ni nzuri sana na ni fahari kubwa sana kwa nchi za Afrika. Lakini kama ukiangalia wadau wa kahawa wenyewe wameonyesha kwamba wana matarajio makubwa sana, kwa sababu kama kahawa ya Tanzania itaweza kuingia katika soko la China, basi bila shaka inaweza ikafungua milango ama ikapanua kabisa masoko mengine duniani. Lakini vile vile katika mchakato huu wale wafugaji asali wa kule Tanzania na wenyewe pia nafikiri itakuwa ni fursa nzuri sana, kwa sababu kama wataweza kuuza asali yao katika masoko ya China, basi bila shaka mapato yataongezeka, na kama yataongezeka basi mambo yatakuwa mazuri.
Hassan, wewe umechagua parachichi kwa nini?
Ndio. Na Pili ametoa mfano mzuri sana. Na mimi nimechagua parachichi kwa sababu unajua mwaka huu na baada ya maparachichi ya Kenya na Tanzania kuingia katika soko la China kupitia majukwaa ya CIIE miaka miwili iliyopita, na safari hii yani mwaka huu na maparachichi ya Afrika Kusini pia yameidhinishwa kuingia katika soko la China. Naweza kusema soko la China kweli ni kubwa sana kwa maparachichi.
Ni kubwa.
Hivyo naweza kusema kwamba maparachichi ya Afrika kuingia katika soko la China ni kama mfano mzuri wa bidhaa za Afrika kuingia katika soko la China. Na mbali na CIIE, unajua miaka hivi karibuni serikali ya China imetoa majukwaa mengi sana. Mbali na CIIE pia tunayo maonyesho ya biashara kati ya China na Afrika, na pia kuna sikukuu ya kuuza bidhaa za Afrika kwenye mtandao wa internet. Nadhani majukwaa hayo yametoa fursa kubwa kwa bidhaa za Afrika kuingia katika soko la China.
Labda tunaweza tu kuwafahamisha watazamaji kwamba China inaendelea kufungua soko lake kwa bidhaa nyingi za kilimo kutoka Afrika. Kuna baadhi ni hata 100% ya bidhaa ambazo zinalimwa kwenye nchi mbalimbali za Afrika zinaweza kuingia kwenye soko la China. Lakini kuna jambo moja la muhimu ambalo nikiwa Mtanzania limenifurahisha sana. Unajua, Tanzania ilipewa nafasi muhimu kwenye haya maonesho na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi alikuwepo mahususi kwenye maonesho haya ya uagizaji bidhaa ya Shanghai.
Na alishiriki kwenye ufunguzi wa ofisi inayoitwa ZIPA. Lengo ni kuhimiza uagizaji wa bidhaa kutoka Tanzania. Hebu tumtazame.
Kwanza niseme kwamba toka tumefika hapa Uchina tumepata fursa ya kuzungumza na makampuni kadhaa katika nyanja mbili. Moja ni upande wa biashara, lakini nyingine ni upande wa uwekezaji. Ni makampuni ambayo tunaendelea kuyavutia. Kama mnavyotambua, katika eneo la Dunga pale Zanzibar tumetengeneza eneo tunaloliita eneo la viwanda, yani Zanzibar Industrial Park. Lengo na madhumuni ni kwamba tushawishi makampuni mengi kwa kadri itakavyowezekana waje waweke uzalishaji wa bidhaa mbalimbali pale Zanzibar.
Na mtazamaji, baada ya kusikia maelezo hayo ya Dr. Hussein Mwinyi, hebu tujaribu kuangalia kwa kina tunachozungumzia hapa ni nini, hii biashara kati ya China na Afrika. Nina takwimu hapa. Hizi takwimu ni za hivi karibuni. Kwa mwaka wa 15 mfululizo, China imekuwa ni mshirika mkubwa wa biashara wa Afrika. Na mwaka jana peke yake thamani ya biashara kati ya China na Afrika ilikuwa ni dola za Kimarekani bilioni 282.1, na katika nusu ya kwanza thamani ya biashara ilikuwa ni dola za Kimarekani bilioni 145. Na tukiangalia kwenye thamani ya bidhaa zinazoagizwa, China iliagiza bidhaa kutoka Afrika zenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 60.15. Na wakati huo huo hilo lilikuwa ni ongezeko la asilimia 14 ikilinganishwa na mwaka uliotangulia. Na vile vile imeuza bidhaa zenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 84.85 kwa nchi za Afrika, zikipungua kwa asilimia 2.3. Lakini kiuchumi, ingawa sisi tunaofuatilia biashara hii tunaona kwamba kuna maendeleo, kwamba lile pengo linapungua, lakini Hassan, pengo bado lipo.
Ndiyo kweli, kwa sababu miaka mingi tumefuatilia tatizo hilo.
Pili, nadhani na wewe umekuwa ukifuatilia.
Ndio tumefuatilia, tunaona kwamba labda biashara ambazo zinaletwa huku kidogo zinakuwa sio nyingi sana.
Sio nyingi. Lakini kabla ya kipindi nadhani tulikuwa tukijaribu kufuatilia jinsi gani hili swala linatatuliwa, na tumeona kwamba haya maonesho ya CIIE ni moja kati ya hatua zinazochukuliwa na China, ni moja kati ya hatua nyingi. Na vile vile tumekusanya maoni kupitia mtandao wa Facebook juu ya sababu za kwa nini watu wanataka kujua au kuangalia ni bidhaa gani za Afrika ambazo wanaona kwamba zinastahiki kuletwa kwenye soko la China kati ya bidhaa nyingi zinazozalishwa Afrika. Lakini baada ya kuona, nimegundua kwamba bidhaa ambazo wanataja watu karibu zote zimeruhusiwa kuingia kwenye soko la China, tena zinaingia bila ushuru. Kuna chai, kuna kahawa, kuna asali, kuna mhogo, korosho, kazi za sanaa na kadhalika. Lakini vile vile hii inadhihirisha kwamba China kweli inafanya juhudi ya kuingiza bidhaa kutoka Afrika. Pili, pamoja na zile ambazo zimetajwa na wanamtandao kupitia ukurasa wetu wa Facebook, labda wewe unadhani ni nini kingine ambacho kinaweza kikapendekezwa kwa wateja wa hapa China?
Bila shaka kwa upande wangu mimi labda ningesema kwamba utalii, kwa sababu unajua nimegundua kwamba hawa wenzetu wa China wanapenda sana utalii wa kule nyumbani, na wanapenda sana mila, wanapenda sana desturi zetu, utamaduni wetu, lakini pia wanapenda mandhari za asili ambazo zinapatikana kule Afrika. Na unajua mara nyingi kwenye mitandao hii ya kijamii utakuta wanataja sana mfano theluji ile ya mlima Kilimanjaro, lakini pia wanataja kuhusiana na unajua ule uhamiaji wa wanyama kule Masai Mara. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinawavutia zaidi. Na kwa mujibu wa ripoti ambayo imetolewa na Baraza la Usafiri na Utalii Duniani, inaonekana kwamba yani mapato ya utalii ya utalii wa Afrika basi yataongezeka katika miaka 10 ijayo kwa dola bilioni 168. Unaona, kwa hiyo ni kiwango kikubwa sana ama kiasi kikubwa sana, na ukizingatia kwamba hapa China ni soko kubwa sana la utalii, basi labda kama tukipa kipaumbele, tukijikita kwenye utalii pia itakuwa ni nzuri sana. Na unajua hivi karibuni nilikwenda kwenye maonesho ya kutangaza utalii wa nje hapa China ambayo yanajulikana kama COTOM. Na kwenye maonesho haya nilibahatika kuongea na ama nilikutana na afisa balozi Tanzania hapa nchini China, lakini vile vile nilikutana na mdau Mchina, yeye ni mwenyeji lakini ni mdau wa utalii.
像非洲那边，它的这个旅游资源很丰富，吸引着很多的中国游客。同时，非洲的这个旅游产业也吸引着我们中国的投资人去当地投资。同时，我们中国这边的市场也很广阔，也吸引着非洲这边的国际友人到我们中国来。同时，希望我们中非越来越好。
Na kimsingi kwamba kuna mafanikio, kuna ishara ya kukua kwa watalii wa China wanaokwenda Tanzania. Kwa mfano mwaka 2023, mwaka mzima ule uliopita, tulipata wageni takriban 45,000, lakini hadi kwa mwaka huu hadi kufikia mwezi wa 8 uliopita tayari tulikuwa tumeshafika malengo hayo ya mwaka jana, na tumeshafika wageni zaidi ya 45,000.
Mtazamaji, baada ya kutazama video hiyo ya huyo ofisa na mdau wa utalii, hebu nije kwako Hassan. Najua Hassan, wewe pia ni mdau wa ushirikiano kati ya China na Afrika, ingawa naona hapo una alama ya parachichi. Wewe ukisema kwamba bidhaa ziingizwe, nadhani unafikiria ladha mdomoni, lakini hebu tuangalie kiuchumi, hii maana yake nini?
Kwa sababu kwa maoni yangu, kama unavyosema, pengo bado lipo, lakini tumejitahidi kwa sababu kwa miaka mingi pande zote mbili zimejitahidi kutatua pengo hilo. Na kwa maoni yangu, kusema kweli, ni jambo lisilopingika kwamba uwezo wa uzalishaji viwandani Afrika bado upo chini sana.
Upo chini sana
Hivyo China kwanza, kwa upande mmoja, China inajitahidi kuagiza bidhaa za kilimo kutoka Afrika kwa sababu tunajua sekta ya kilimo inaweza kuipatia Afrika kipato cha fedha za kigeni, si ndio?
Za kilimo.
Na kwa upande mwingine kwamba China imejitahidi kuwekeza katika nchi za Afrika kwa sababu kama nilivyosema, uwezo wa uzalishaji viwandani bado upo chini, na jinsi ya kuinua uwezo wa uzalishaji Afrika ni shughuli ambazo zinajitahidi kufanywa na China.
Ndio.
Hivyo China imewekeza sana katika miaka hivi karibuni na kujenga viwanda na pia kupeleka wataalam na kuishi na kufanya kazi pamoja na wenyeji ili kusaidia kuinua uwezo wa uzalishaji.
Na wenyeji wa uzalishaji.
Hivyo naweza kusema kwamba pamoja na siku hizi China imetangaza sera mfululizo ya kufuta ushuru wa bidhaa za Afrika kuingia katika soko la China. Hivyo nadhani iko siku mbali na mazao ya kilimo, pia tunaweza kuona bidhaa zenye thamani kubwa kutoka Afrika zinaweza kuuzwa nje ya Afrika pamoja na China, pia nchi za kimagharibi tunaweza kuona.
Ni kweli kuna ushirikiano mzuri sana kwenye eneo hilo, maanake labda baadhi ya watu wanaweza kufikiri kwamba ushirikiano kati ya China na Afrika ni kwa ajili ya soko la China peke yake. Ukweli ni kwamba uzalishaji unaoongezeka kwenye nchi za Afrika pia unaenda katika sehemu nyingine. Lakini Hassan, umezungumzia swala la muhimu sana, swala la kufuta ushuru wa forodha. Hili kwa kweli hii ni changamoto kubwa sana kwa waagizaji wa bidhaa kutoka wanaotaka bidhaa kutoka Afrika na vile vile hasa wa Afrika wanaotaka kuleta bidhaa hapa China. Tumeongea na Profesa Waithaka Iraki kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi. Yeye binafsi amewahi kuhudhuria maonyesho haya ya CIIE, lakini